Kinachoendelea sehemu mbalimbali za mitandao ya kijamii ni lile lile juu ya tukio ambalo limetokea jana la Shilole kuweka wazi kila kitu kuhusiana na kinachoendelea kwenye ndoa yake na ile kauli yake kabisa rasmi ya kuivunja ndoa yake na kuvujisha picha zikimwonyesha akiwa na majeraha tofauti tofauti ambayo aliyapata kutokana na kipigo ambacho amekuwa kikipokea mara kwa mara kutoka kwa mume wake. Sasa tunafahamu kwamba Baba Levo ni rafiki wa karibu sana na Shilole na mara nyingi wamekuwa wakishare vitu mbalimbali, umeona eh? Na kama unavyofahamu kwamba Baba Levo ni mtu fulani hivi wa utani utani sana. Sasa leo amevujisha chatting ambazo walikuwa wakichati na Shilole before hakijatokea kile ambacho kimetokea jana. Na hizo chatting zinasomeka kama ifuatavyo. Kwanza kabisa alianza Shilole ambapo alimwandikia Baba Levo ndugu yangu, ambapo Baba Levo alijibu sema. Then Shilole akaendelea kuandika kwa kusema uchebe mimi namwacha mazima ataniua. Alafu Baba Levo akaguna Then Shilole akaandika tena kwa kipigo, alafu chini Baba Levo akacheka. Shilole akaandika tena juzi kanipiga hapa nilipo nimevimba masikio. Chini tena Baba Levo akasema pole sana mama yangu. Alafu Shilole akaendelea kuandika kwa kusema akiniua watoto wangu je, usicheke nipo serious. Ambapo Baba Levo akaandika tena sasa ungesubiri nirudi tuongee vizuri mama, kumwacha mume sio jambo zuri sana. Ambapo Shilole akasema hapana, mimi nitakufa. Baba Levo akasema tena alikupiga kwa kosa gani? Alifuma SMS mbaya? Shilole akasema wala. Then Baba Levo akauliza au? Shilole akasema kuna mahali nilisikia kadhaa. So chatting hizi zinaishia hapa. Inaonekana kama vile conversation bado zinaendelea. So ni kitu gani ambacho kimetokea zaidi? Nafikiri mpaka hapo utakuwa umepata mwanga kidogo na kujua ni nani ambaye alikuwa anakosa. Alafu kwenye caption Baba Levo akaandika kuna wapumbavu wamenisakama na wanahisi mimi nimekurupuka kusema waachane na wala sikumshauri Shilole atulie. Nasema hivi, muda ukifika kila kitu kitakaa mezani. Official Shilole ni zaidi ya ndugu kwangu, japo habari zake huwa zinanichekeshaga saa nyingine. Ukiona leo nasema waachane, ujue na mimi nimechoka kusuluhisha. So far Baba Levo amevujisha chatting ambazo alichati na Shilole before ya kile ambacho kimetokea jana, lakini pia ameweka wazi kila kitu. Nimekusogezea hiyo kupitia GOSSIPMIC ya SamMisago TV, Mr. Storyteller, I go by the name Rama. Kama hujisubscribe YouTube channel yetu fanya hivyo nao, lakini pia tembelea fan page zetu za Facebook, Twitter pamoja na Instagram at SamMisago. Behind the MIC Mr. Storyteller, I go by the name Rama. Enjoy.